Na kusikitisha ni kuwa familia moja eneo la Muthwani, kaunti ya Machakos, inalilia haki baada ya mahakama ya Kangundo kumwachilia huru jamaa mmoja anayetuhumiwa kwa ubakaji wa watoto wawili pamoja na mama yao asiye na uwezo wa kusikia kwa kukosa ushahidi wa kutosha.
Ishwa na nyumba kumi yangu na bado nikafanya uchunguzi wangu na kuja kupata ni kweli kuna kijana uwanga anafanyia hawa watoto hao madhambi, na penye nilichunguza nikapata ni ukweli. Through the social work mahali watoto wanasomea, tulikuja tukauliza kijana na akatuambia ni ukweli, na baadaye nilimshika, nilipata ni anko yao ambaye ni brother wa mama hao watoto ambaye ako mentally disturbed, akili yake haiko sawa, na penye tukuja nikapata ni ukweli uwanga anatumia watoto, anatendea watoto hiyo kitendo, na bado ameitendea huyu sister yake ambaye hana akili timamu. Nilikuja nikaona hiyo kitendo ni mbaya na nikashika yule kijana na nikapeleka Joska Police Station.
Yeye anakataanga sana juu anasema akituachia tutamwacha bila akae ana nguo, na ni yeye anakataa kumvalisha nguo, anamvalisha ngunia, na hiyo ngunia huyo mtoto akatoa.
Na moja kwa moja tukielekea kule kaunti ya Kisii ni kuwa